The sun sets over Lake Victoria in Mbita. The dark clouds are moving in fast, and while most are settling in after a long day, these fishermen are preparing to go to work. No day is the same, each day is a gamble, yet fishing is a lure.
Unaweza tupatanga hata 3,000. Kaya, kama mzuri hata 3,000. Lakini kama tumetoka vibaya ni 200.
In the dead of the night, the fishermen go into these waters to search for their bread and butter. When they come back, sometimes they get more than they bargained for. Otieno and his friends narrate to us the trappings that come with a job when the money rolls in. They quickly realize the money is not just theirs, there are others waiting on the sideline to benefit.
Kuisha tu na pesa pap, wanakuangalia. Wanakuangalia kabisa. Tunaenda kwa pombe. Sasa umejua unaweza pata mama mwingine amekuja na akili mingi hata kukuliko. Anakushinda na akili sasa anakupeleka namna hii, hata pesa nikuwekee. Wewe pia huwezi weka pesa.
Hawa mama wenye wamekuja hapa ndio sasa wamekuja warudi, wanatengeneza mwili zao, wamerudi kaa watoto wadogo, lakini sio watoto wadogo vile. Wenye wako hapa wanatumia zile vitu ambayo inabadilisha akili zao, sigara hiyo, sigara kubwa, pombe. Sasa ukishafanya na hizo vitu wamepeleka au mbio mbio, sasa hao ndio wanaona kaa wasichana.
The women, like vultures, lie in wait, seducing young men who have come to make a better living.
Vijana wadogo ambayo wanafaa bado kwenda shuleni wanakimbia kuja huku wakisikia ati pesa inapatikana mingi baharini. Sasa wanakuja huku wanafanya kazi, kweli pesa iko, lakini wanaipokea kwa njia mbaya.
But other women have their own story to tell, where money does the talking.
Saa ingine kama mimi iko tajiri, iko na pesa, na saa hii ingine kijana iko kidogo, nakuja kwangu kama nasema, "Mami, nataka kukaa rafiki, kuona juu mimi iko na pesa."
In this circle of lust,
Juu wamama napendanga wadogo, hii naonekana kama wadogo ndio mzuri kushinda wakubwa.
Lies,
Nilifikiria ati wewe ndio bibi yangu, kumbe tena kumbe ulikuwa unadanganya mimi.
And money.
Ni pesa kubwa, hata kama tunaweza anza kuweka na wewe saa hii pesa kwa account, naweza kuwa tajiri sana huku.
There's a far more dangerous problem, the scourge of HIV and AIDS.
Fishermen and fisherwomen, the fisher community, are the drivers of the spread of HIV AIDS because they have multiple sexual partners.
Hao wenye wako na ukimwi wao ndio wamejua kuongea mzuri kabisa. Mwenye ako naye ni ngumu sana kukubali.
Yet in spite of this, the marriages of convenience continue to thrive, and it seems caution is never really taken, most not knowing their status. So DevLink, a non-governmental organization, is trying a different approach. Night VCTs. They hope this will encourage more people from the fishing town to get tested and thus reduce the number of those infected. But Esther knows it's a hard sell in the face of poverty.
Yeah, when these girls cannot get the basic needs from their parents, many a times they are forced to go to the beaches to get this money from the fishermen. And some of them are also even convinced by their parents that there's no need of going to school.
Kazi ndio iko kidogo. Sasa sisi kazi sisi tunajua tu hii baharini. Kwa hivyo kazi ya government huwezi pata kama hapana soma. Hapa tuko na watu pia wamesoma sana. Tena wanafanya tu kazi tu ya baharini. Wanasema ati wanasoma lakini kazi hakuna.
Also, the cycle of HIV and AIDS has left many orphaned. And often they turn to the very place where the pain came from, and they too fall victim to the sex and fish industry.
Si tulibaki yatima, kuna baba, kuna mama, ndio kwa maana tulikuja karibu na lake.
Early marriage has been caused because they are left orphans. A young boy at the age of 14 is an orphan. But then he can be able to go to the lake and get some fish, get some income. The next thing he'll think about is getting married because he's now the breadwinner in the family.
Some of them, after going to those men or getting married to those ladies, they later on send them away when the money is over from them.
But Esther is sure the dark days are almost over as the community wakes to the reality of HIV and AIDS, and she knows it is only a matter of time before they curb the spread.
They've identified that there's a very big gap in education. So we've been talking with the community. They have their own meetings. They say, now, what is the problem? Why can't our children go to school? Why can't they complete school? Then many a times they realize that it is their problem.
And by the waters of Lake Victoria, she will look at the fishing community with hope rather than despair, and fish will once again just be food and nothing else. Joyce Mkawasi, NTV, Mbita, Homa Bay County.